Dakika 90 kutamatika, Simba mnyama mkali anapoteza katika uwanja wa KMC katika dabi ya wanawake dhidi ya Young Africans. Licha ya Simba kufanya mashambulizi kadhaa, lakini yalishindwa kuzaa matunda. Mbele yangu hapa nipo na mchungaji wa Simba. Mchungaji, habari yako?
Mungu ni mwema sana.
Shalom shalom.
Tunamshukuru Mungu sana.
Pole kwa matokeo.
Asante.
Ulikuwa ni mpira wa aina gani hasa?
Sijajua. Kumbe timu kumbe nauma nayo. Hey, nayo imeniuma kweli hayo.
Umeumia?
Nimeumia, nimeshangaa tu nimeumia. Kufungwa ni kufungwa tu. Kwa hiyo roho imeniuma jinsi ya kupoteza mechi hii ya leo. Roho imeniuma sana kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza tulistahili kupata magoli mengi. Tumepoteza matokeo ambayo sisi tulistahili kushinda. Kwa hiyo mechi ya leo tulistahili kushinda lakini tumepoteza. Yeah.
Kipindi cha kwanza Simba mlionekana kushambulia kweli kweli. Mlikwama wapi kuingiza goli kimiani?
No, ni target tu. Target ndio ilikuwa shida. Lakini uwezo wa kushinda ulikuwepo kwanza kipindi cha kwanza na tungepata goli nyingi. Lakini nashangaa kipindi cha pili tumeingia tena hapo goli la kufunga mtu na kipa tumeshindwa kuscore. Kwa hiyo inawezekana siku ya leo ilikuwa sio bahati yetu.
Ukiwatazama watani zenu Young Africans hivi sasa wanatamba kweli kweli hapa na wanaimba GSM, GSM, inaumiza.
Ni mambo ya kimpira. Kwenye mambo ya kimpira ni vitu vya kawaida sana. Ila kwa ujumla hii mechi imeniuma sana, sio kwa nini. Sikuitarajia, lakini imeshangaa imeniuma kama timu kubwa imefungwa ya wanaume. Kwa hiyo nikagundua Simba ni Simba tu. Hata akiwa mtoto ni Simba tu. Yeah.
Na wanakwambia hili kama mlivyopigwa nyinyi kaka zenu.
Hii sio kama kaka zetu. Mechi hii ya leo jinsi ambavyo plani tumekuja nayo tutegemea kushinda. Na ukiangalia kipindi cha kwanza nafasi ambayo tumepata zilikuwa ni nyingi, ila bahati mbaya tumeshindwa kuscore. Wao wamepata nafasi moja, wametumia, wameweza kushinda. Yeah.
Young Africans dhidi ya Edna Lema inaonekana kuwa bora kweli kweli. Unafikiri Edna Lema amebadilisha maeneo gani zaidi?
Ndani ya Simba kuna vitu inabidi vibadilike kwa timu hii ya wanawake. Mwalimu yule wa zamani ibidi aendelee kupewa timu. Angemwachia Mgosi. Kwa sababu mwalimu tokea aje hakuna jipi ambalo amekuja nalo. Yote ukiangalia ni yale ya zamani, hakuna jipi ambalo amekuja nalo. Kwa hiyo mwalimu huyu mpya angempisha Mgosi aendelee na program yake kutoka zamani ambao wachezaji sio mzoea. Huyu mwalimu labda amekuja na falsafa tofauti. Simba ya zamani ilikuwa inashambulia, timu ya wanawake ilikuwa inafanya vizuri siku zote. Pasi zinaonekana na timu inapata ushindi. Na siku zote Simba ilikuwa inafanya mpaka meza kimataifa. Lakini ujio huyu kocha sijaona kitu kipi ambacho kimebadilika ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo wangejaribu kumwacha Mgosi ambaye ana uzoefu na wachezaji wa ndani, hata wa nje wakija anaweza kuwaunganisha na wakafanya kitu kikubwa zaidi. Yeah.
Mchungaji, ndani ya wiki hii kuna mengi yamezungumzwa haswa kuhusiana na mpira wetu na shirikisho la soka hapa nchini kwetu Tanzania, lakini siku ya jana tuliweza kushuhudia Haji Sunday Manara na yeye akitoa maoni yake. Kwa upande wako unasimama wapi?
Yule ni mwanachama wa kawaida tu, wala sio kiongozi. Na siku zote nishawaambia watu waheshimu mamlaka zilizowekwa. Kuheshimu mamlaka zilizowekwa, mwisho wa siku mtu anageuka tena anaenda kuomba msamaha. Hawa hawa anazungumza, mwisho wa siku anaenda kuomba msamaha, naomba mnisamehe. Kwa hiyo kwa ujumla hii mechi ya leo, kwa ujumla kuhusu Haji Manara. Haji Manara kitu ambacho amezungumza ni utashi wake yeye na uelewa wake kama mwanachama. Ila kwa ujumla ni kwamba watu waendelee kuheshimu taasisi. Ziheshimike na sio kutukana taasisi. Taasisi hata Biblia imeandika taasisi imewekwa na Mungu. So unakuja tu wewe unakuja unazitukana. Kama jana katukana sana ile kama kutukana. Umeona? Na yeye anazungumza alafu anawagonganisha viongozi wa Yanga na TFF. Unawagonganisha viongozi wa Yanga na TFF kwa lipi? Mwisho wa siku wanakuja kuomba msamaha, ndio yale ya mwisho wa siku. Karia bado itabidi aendelee kuheshimiwa. Karia kazi aliyofanya ndani ya mpira wetu wa Tanzania bado itabidi aendelee kuheshimiwa, na bado itabidi watu wakimuona kama yeye wampe heshima zake zote. Haiwezekani wewe kosa dogo mtu akaunganisha mabaya yote mazuri yote akapotea, alafu jawa moja likachukuliwa kwamba ni liko sawa. Yeah. Kwa hiyo kwa ujumla mimi mtu ambaye anamtukana Zakaria na Karia, mimi kwa kweli mimi ananichukiza sana. Maana Karia alipopeleka mpira wetu mpaka tulipofikia, kwa sentensi moja ibadilishe maana zima Karia aonekane leo ni mbovu. Hiyo hapana. Ni agenda za watu ambazo wamekuja nazo kumchafua Kanani Karia. Karia utamchafua kwa lipi? Watu wanapokuwa wanamchafua wanakuwa wanaharibu. Ni taasisi kubwa ile. Na ile taasisi sio kwamba imewekwa tu, sio kwamba imejiwekwa, imewekwa. Na sasa hivi ni mjumbe wa CAF. Kwa hiyo watu waheshimu taasisi za watu. Sio mwisho wa siku unazitukana, mwisho wa siku unakuja kuishia ambako sio pazuri. Na Yanga hawawezi kumkubalia Manara alichosema. Manara atabaki vile vile na Yanga watabaki vile vile. Na viongozi wa Yanga hawawezi wakasema kama Manara alivyosema. Maana wanajua mpira wetu jinsi ulivyo. Yeah.
Kwa neno lako kwa mamlaka zilizokuwepo, bodi ya ligi, kutokana na hichi ambacho kinaendelea huku mkiendelea kusubiria tarehe mpya ya dabi.
Kwa ujumla ni kwamba watu bado narudia naweka rai, waheshimu mamlaka zilizopo. Karia kazi aliyofanya kwa mpira wetu leo unakuja unamtukana. Kwanza unapata dhambi, hata Mungu mwenyewe hapendi. Kazi aliyofanya ni kubwa sana, tulikotoka ambapo ni juzi hapa tunamsifia wote.
Leo hii, yani wiki hii ya tatu mtu anakuja anamuona kwamba yeye ni mbovu, kwamba hawezi kabisa na aondoke, bodi ligi aondoke, sio sawa. Wanamtendea sio sawa na wanamuonea sio sawa. Mimi kama mchungaji wa Simba nimepanga Jumatano nitamwombea Karia. Mimi kama mimi nitafunga siku moja na nitamwombea Karia. Ole wake mtu atakayemgusa, akimgusa yanamrudia yeye mwenyewe. Maana Karia kazi aliyofanya ni kubwa. Tutamlinda sisi kwa nguvu zingine. Kama wameshindwa kumlinda kwa nguvu zingine, sisi tutamlinda kwa nguvu zingine. Tutamlinda kwa nguvu gani? Nguvu za maombi. Tutamlinda na yeye atafanikiwa. Yeah. Na hakuna mtu ambaye atamfanya kibaya Karia. Sisi tutabaki kumuombea mpaka mwisho. Maana kazi aliyofanya imetukuka.
Watani zenu wamesema wanataka kwenda kasi kwa mujibu wa Manara.
Kwa lipi? Unaenda kwa lipi? Unaenda kasi kwa lipi? Kwa sababu unaenda kasi ukiwa referee alikuja kwenye uwanja, alafu mpira akaumaliza, alafu akashindwa kupata point 3. Wenye mpira wao wameahirisha mechi. Wewe kasi unaenda kufanya nini? Lakini mimi Yanga siwashangai. Kama walitoa basi hapa wakaenda nalo Bunju, halina mtu. Yanga siwashangai. Kama mechi waliambiwa wameahirisha wakapeleka basi mpaka uwanjani na wachezaji, mimi siwashangai. Kwa hiyo all the all, Karia inabidi aendelee kuheshimika. Yeah.
Unaona Young Africans wakitoboa katika shauli lao,
Hawatoboi na hawataweza. Kama wanataka wajaribishe waone. Wakijaribisha hawataweza. Walienda kwa Morrison wakashindikana, wakatuambia kuhusu Kagoma ikashindikana, wakaenda kuhusu Ngoma ikashindikana. Leo hii ndio kwa ajili ya hiyo waweza? Hawataweza. Hawataweza. Hawataweza.
lakini wanakwambia msimamo wao ni ule ule.
Msimamo sio issue. Kuona msimamo sio issue. Msimamo unaweza kuwa nao, lakini je, wewe msimamo uliokuwa nao unaweza kukupa tija? Msimamo wanao lakini utakupa tija upi tija? Wao wanasema tu unagoma, unagoma kwa lipi? Na unatoa msimamo gani wa kugoma? Wao unavyosema kama wanajichelewesha tu. Kwa hiyo mimi Yanga si washangai. Mambo niliyoyaona kwa Yanga na sasa hivi ninavyoona, sitashangaa mimi kitu ambacho Yanga wanakifanya. Leo hii wametuma watu hapo kumtukana Karia hapo. Wamekuja na mabango kusema Karia hafai, bodi ya ligi hafai. Hapo ndio ligi hiyo unacheza hiyo hiyo. Hiyo unacheza hiyo hiyo. Sasa hiyo unaona kwamba ni watu ambao wana matatizo. Mpaka askari wamekuja kuwatoa hapo.
Mchungaji,
Wanatukana bodi ya ligi. Huwezi ukamtukana bodi ya ligi ukamtukana na Karia. Huwezi, na ligi hiyo unacheza. Labda ujitoe kwenye ligi. Ndio maana narudia tena, watu waendelee kuheshimu mamlaka ambazo zipo. Ndio mwisho wa siku tena wao wanaenda kuomba samahani. Wewe unaomba samahani, naomba samahani. Yeah.
inachosha
Inachosha na inafikirisha. Kwa nini Yanga afikie hatua hii? Mambo yanazungumzika, kwa nini watu wafikie hatua hii? Kwa hiyo kwa ujumla sisi watu wa mpira tumesikitika sana ambacho kinaendelea ndani ya Yanga. Na mimi na imani viongozi wa Yanga wafanye hayo mambo. Aonefanya ni mtu mmoja kama Haji Manara alichozungumza jana. Yeye kama yeye, mwanachama kama mwanachama, yeye ndio kaamua kusema vile, lakini sio kauli ya uongozi wa Yanga Afrika. Yeah.
namna ambavyo ligi yetu inavyoelekea hivi sasa. Bingwa wa ligi kuu Tanzania bara utakuwa na kazi msimu huu.
Tarehe itawekwa. Mimi ninavyojua serikali pamoja na TFF ninavyojua, kwa sababu swali limeshakuwa wananchi, tarehe itapangwa na tarehe ikipangwa, Yanga kama hatakuja Simba atapewa pointi. Ile tarehe itapangwa na mechi lazima ichezwe. Yaani mechi kuipingisha isichezwe, hiyo haiwezekani. Mechi itachezwa, tarehe itawekwa na mechi itapigwa. Kwa hiyo wao wakiamua kutoka kwamba wasije kwenye mechi ni wao, lakini mechi itakuwepo. Mimi najua tu mechi itakuwepo na nina imani Yanga watacheza mechi. Mawazo mtu mmoja kama Manara jana hawezi kuharibia mpira wetu. Hata Yanga hawezi kumuunga mkono kitu alichofanya jana. Ni mawazo yake yeye, si mawazo ya uongozi wa Yanga. Sio, umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo TFF waendelee kuheshimika, bodi ya ligi iheshimike, TFF iheshimike na watu waendelee kuheshimu mpira wetu. Sio maneno kama Haji Manara. Manara jana kazungumza kama ana chuki binafsi na nani? Na Karia. Yaani jana kazungumza kama kuna kitu alikuwa nacho akasema nikakitue sasa nikatue mzigo. Wanamuonea. Kazi aliyofanya Karia, hapo leo wanamtukana. Ni dhambi hata kwa Mungu, Mungu hapendi. Yeah.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana, Mungu awabariki sana.